Because that denies the teachers access to them.
Na tukiachana na masuala ya walimu, sasa tuangazie masuala ya mawakili. Mawakili chipukizi nchini wanaopigania haki wameitaka serikali kukoma kuhitilifiana na uhuru wa idara ya mahakama, wakidai kwamba wanatatiza mfumo wa kupata haki. Wakizungumza na wanahabari hapa Nairobi, mawakili hao wametaka pia kusitishwa kwa utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea nchini. Wameongeza kwamba serikali imeshindwa kudhibiti ukosefu wa ajira nchini na kwamba mifumo ya serikali haswa kwenye sekta ya afya imesambaratika. Haya ndiyo baadhi tu ya masuala yaliyoangazia wakati wa kikao hicho.
Kenya's judiciary, enshrined in Article 160 of the Constitution, is under unprecedented attack. The executive's wanton defiance of court orders, well-calculated attacks, intimidation and coercion of judges grossly violate the independence of the judiciary. These instances are well documented and the information is publicly available for appreciation. Internationally, the actions by the Kenyan government breach the UN basic principles on the independence of the judiciary ratified in 1985 and Article 26 of the African Charter on Human and People's Rights. This has resulted in Kenya's regression into institutionalized impunity.
As a caucus, our intention is to ensure that we impact the country positively by ensuring that we push for serious civic education, and we have enrolled plans on how we are going to be having various members across the country. We have lawyers across the country in various counties and constituencies, and we are forming caucuses and chapters which will be used to assist the members of the public in raising awareness, and especially now pushing for proper civic education, because the quality of leaders is determined by the quality of voters.